Leo tuna interview moja kubwa sana na ni muhimu sana kwa watu waweze kufahamu. Watu wengi wanapokuja katika hizi nchi au hasa kwa Tanzania huwa tunaogopa sana kwenda nje, au wengine wanatishana kwamba ukienda huko unaishia kubeba boksi. Sasa leo tuna mtu ambaye anaweza akawa ni mfano mmoja mzuri kuweza kutuonesha kwamba sio lazima ubebe boksi, kuna profession nyingi sana ambazo Watanzania wengi wanazifanya. Hapa tuko na daktari bingwa Dr. Frank Minja. Karibu sana kwenye EBM.
Asante sana mheshimiwa kwa fursa hii ya kuongea na watazamaji wako.
Mimi nashukuru sana. Nina maswali kadhaa ambayo tunaamini kwamba watu wanataka kufahamu kutoka kwako. Swali la kwanza na la haraka haraka ni kwamba una miaka mingapi hapa Marekani?
Hapa Marekani nimekuja 95, kwa hiyo itakuwa miaka takriban 27.
Kweli. Ulikuja kwa njia gani? Ilikuwa ni shule, kutembea, ilikuwa ni nini?
Asante ndugu mtangazaji, mimi nilikuja kwa njia ya scholarship ambayo nilipata scholarship ya kwenda college mji wa Boston, na hiyo ilitokana na kupata scholarship nyingine ambayo iliniwezesha kwenda kwenye shule ya kimataifa pale Tanganyika kwa maana ya IST Dar es Salaam. Kwa hiyo pale ndio nilifanyia form 5 na form 6, na wengi ambao walikuwa katika shule ile walikuwa wakifanya application ama kutuma maombi ya usaili katika shule za Marekani pamoja na Uingereza, na shule za Marekani nyingi zilikuwa zikitoa huo ufadhili kwa maana ya scholarship, na mimi nilikuwa ni mmoja wa wanufaika wa hizo scholarship.
Na kitu kimojawapo ni kwamba kama ni mcheza mpira tunatamani kucheza Real Madrid, Barcelona, hizo klabu kubwa. Katika masuala ya kielimu ni dream ya watu wengi sana kuwa katika hivi vyuo vitatu, either MIT, Harvard au Stanford. Wewe ni mmoja kati ya wadau ambao wametoka katika hizo top Ivy League universities. Ulikuwepo Harvard, si ndio hivyo?
Ndio kabisa.
Ulisoma kozi gani pale?
Yeah, pale nilisomea degree ya kwanza nilifanya biochemistry, alafu degree ya pili ndo nikafanyia degree ya udaktari. Kwa maana huku Marekani lazima kwanza uwe na degree ya kwanza kabla hujaweza kuingia katika degree ya fani kile ambacho utasomea, kwa maana degree ya udaktari, degree ya wanasheria, degree ya engineering, lazima ufanye degree ya kwanza. Kwa hiyo nilifanya hiyo degree ya biochemistry alafu ndo nikaenda kwenye degree ya udaktari.
Alafu kitu kingine ni kwamba ukatoka kwenye Ivy League moja ukaenda kwenye nyingine tena, ulikuwepo Yale. Yale ulikuwa unafanya nini?
So Yale mimi nilikwenda baada ya kumaliza masomo, kwa maana ya masomo ya ziada, kwa maana ile tuna masomo tuseme ya degree, alafu kuna yale mafunzo ambayo ukiwa kazini, kwa maana ile wanaitwa internship na residency. Sasa baada ya kumaliza degree ya kwanza miaka 4 ya biochemistry, alafu miaka 4 ya kusomea udaktari, kwa hiyo tukaongeza tena miaka 4 mingine ya kusomea sasa udaktari bingwa katika radiolojia. Na radiolojia ni fani ambayo inaangalia jinsi ya kuangalia ndani ya mwili wa mwanadamu kama kutumia mifumo ya ultrasound, mifumo ya CT scan ama mifumo ya MRI scan kwa watu ambao sasa hivi wanaanza kuelewa kwamba wagonjwa wanapigwa picha. Wakipigwa zile picha, wale madaktari ambao wanasoma na kung'amua zile picha zinaonyesha nini, wao wanaitwa radiologist, na sisi ndio tuko katika fani hiyo.
Na sasa hivi ulishaondoka Yale, uko chuo kingine, uko sasa hivi kwa Atlanta, Georgia.
Ndio. Yeah.
Na kama usipojali kwa high level unafanya nini?
Yeah, so
Unapiga box huko au unakuwaje kuwaje mkuu?
tapiga box lakini box jingine, kwa maana tunaendeleza taaluma ni ile ile ya radiolojia, lakini nimehamia chuo kingine kikuu cha Emory ambacho pia ni chuo kikubwa hapa Marekani, kiko state ya Georgia, mji wa Atlanta, na tunaendelea fani hiyo hiyo ya radiolojia, na tumejikita zaidi katika kuangalia mishipa ya fahamu. Kwa hiyo kwa maana ya ubongo na mishipa ya fahamu kwa uti wa mgongo, sisi ndio tunafanya ung'amuzi wa zile picha, kwamba mtu kama apigiwa picha ya ubongo ya CT scan, MRI, CT scan ya ubongo, na sisi tunaangalia jinsi ya kuangalia ni nini hasa kimemwathiri, hasa kama wale ambao wamepata stroke, pengine na wale ambao labda wamepata ajali kwa kavujwa na damu kichwani, na wale ambao kidogo wamepata bahati mbaya kwa labda na saratani ya kichwa. Sisi ndio tunahusika na magonjwa hayo kwa kuangalia jinsi gani mwenendo wa ugonjwa, kama anafanya matibabu, mgonjwa anaendeleaje, na kadhalika.
Na ulikuwa Maamuzi ya kusema nataka kuja kuwa dokta ilikuwa ni baada ya kumaliza degree yako ya kwanza au ulikuwa kabla hata pale kwamba unapenda kuja kuwa daktari?
Kwa kweli mimi ilikuwa imeanzia tangia mwanzo kwamba hata wakati wa O level kidogo nilikuwa mzuri katika masomo ya sayansi. Na kama unavyojua kama uko vizuri katika masomo ya sayansi unachukua michepuko miwili ambayo ni PCB ama PCM. Kwa wale wa PCM kwa maana ya physics, chemistry na math unakwenda kwenye mambo ya engineering zaidi, uhandisi. Na kwa sisi ambao tunataka kwenda kwenye shule za udaktari unasoma PCB ambayo ni physics, chemistry na biology. Kwa hiyo mimi tayari nilikuwa katika naenda mlengo huo wa kufanya PCB. Na ukumbuke miaka ile ambayo sisi tulikuwa tukihitimu kidato cha 5 na cha 6 kulikuwa na migomo kadhaa katika vyuo mbalimbali Tanzania pamoja na chuo kikuu cha Muhimbili.
Muhimbili ya.
Kwa hiyo wengi tulikuwa tukaona bwana, unaweza ukaenda Muhimbili lakini ukachelewesha, maana baada ya migomo chuo kinafungwa. Kwa hiyo wengi tulikuwa tunatafuta njia mbadala kwenda vyuo vya nje ambavyo vilikuwa vifungwi kwa ajili ya migomo. Kwa hiyo pamoja na kwamba Marekani ilinichukua miaka 4 ya ziada, lakini ulijua kwamba moja kwa moja baada ya kumaliza miaka 4 utaweza kuendelea na miaka 4 ya udaktari. Kwa hiyo kidogo njia ni ndefu, lakini kidogo ilikuwa na uhakika fulani.
Kwa miaka yote uliyokaa hapa, mtu anakuja mpya, brand new person amekuja bachelor degree au amekuja kufanya masters Marekani, ushauri gani unaweza ukampatia? Vitu gani aweze kuzingatia au vitu gani aweze kuviepuka katika maisha yake hapa ili aweze kuwa na maisha ambayo tunasema kwamba atimize malengo yake vizuri?
No, mimi nadhani kuna vingi, lakini kwa muhtasari tu mimi ningesema kwa wale ambao wanakuja kimasomo, sio vibaya kufanya networking, ukajaribu kuunganika na watu ambao wameshapitia huko ambako unajaribu kwenda, kwa sababu chochote ambacho wewe unajaribu kufanya mwaka huu 2022 ama 2025, mwaka wote ambao unakuja hapa Marekani, kuna wengi sana walishapitia huko huko ambapo wewe unajaribu kupitia. Na sisi tulikuwa na bahati sana ya kuwa na vyama ama umoja wa wanafunzi wa Kiafrika ambao katika vyuo hivyo vya Harvard na nini walikuwepo. Sasa katika vile vyuo ndio utakutana sasa na Wakenya, wa Ghana, wa Nigeria, wengine ambao wamekutangulia kimasomo lakini wamepitia njia hiyo hiyo kwa maana ya mentorship. Kwa hiyo mimi ningezana kwa wale ambao wanakuja, hicho ndio kitu cha msingi sana, kwa sababu kwa Tanzania kwa ujumla wetu, kitu ambacho mimi naona kidogo kinatupa changamoto ni kutokuwa na ile exposure, kwamba haujaona vitu tofauti, haujaonyeshwa vitu tofauti. Kwa hiyo kimasomo uko vizuri, kwa sababu sawa kufanya mitihani uko vizuri, lakini kupanuka kimawazo kwamba kuna opportunity mbalimbali na ufanyeje kupitia zile opportunity. Maana hapa Marekani sio tu kusoma kwa kitabu, kuna vitu ambavyo tunaita soft skills. Kwa hiyo lazima ujue jinsi gani ya kupita kwenye mfumo huu, na hivyo ni vigumu sana kwa sababu havitafundishwa darasani. Ni vile vitu ambavyo wale ambao wamepita mbele wanaweza wakakupa ushauri, wakakwambia wao wamepitaje. Kwa hiyo ukasikiliza hadithi zao na ukajua wewe katika maisha yako utachukua nini katika zile hadithi uweze kujiendeleza wewe mwenyewe.
Katika ulichokisomea ni kwamba kwa nchi kama vile Tanzania au nchi za Afrika ndio vitu ambavyo vinaweza kuibuka sasa hivi, sio vilivyojaa katika sehemu kubwa mambo ya radiology. Wewe kama binafsi kama Frank, unafanya project zipi kuhakikisha kwamba una network na madaktari wengine ambao wa Tanzania au wanafunzi wa Kitanzania katika fani hiyo kuweza kuiendeleza na kwa wengine kule?
Yeah, I say kwa kweli nashukuru kwa swali hilo, maana tumejikita katika hilo. Kuna changamoto kubwa sana kwamba hatuna fursa nyingi za kutoa mafunzo ya ziada, hasa mafunzo ya ziada kwa madaktari bingwa. Kwa namshukuru Mungu kwamba tumeweza kuanzisha miradi kadhaa na projects kadhaa hapo Chuo Kikuu cha Muhimbili kwa maana ya kutoa huo ujuzi zaidi na kuanzisha kozi maalum kwa ajili ya udaktari bingwa, mathalan katika radiolojia tiba pia na radiolojia ya mishipa ya fahamu kwa maana ya neuroradiology. Kwa hiyo tumejikita pale, tuna wanafunzi wetu ambao tunajaribu kuwapitisha katika zile kozi kwamba nao pia wahitimu waje kuwa nao pia ni madaktari bingwa katika fani hizi. Maana sio tu kuwapa ule ufahamu, lakini pia ni kuwatengeneza kwamba wao pia wawe ni wabobezi katika ile fani ili waweze kutoa zile huduma nyumbani na pia kuongeza ujuzi kwa wengine kadri miaka inavyoendelea.
Na maswali mawili ya mwisho ya kizushi, koji ndani ya kizushi. La kwanza, chakula gani ambacho cha Kitanzania ambacho ukiwa hapa Marekani huwa unakimisi zaidi?
Hapo cha msingi sana ni ugali.
Na migebuka au?
Yeah. Kidogo dagaa, kwa kweli ningesema dagaa ingekuwa fresh, lakini ugali nadhani ndio Nadhani probably hicho ndio kitu ambacho nakimisi sana, maana chapati sio haba tunazipata, lakini ugali da kidogo huwa nakimisi sana nikienda nyumbani. Hicho ndio chakula cha kwanza ambacho nahakikisha nakipata ili kupata ile ladha ya nyumbani.
Swali lingine linaweza kuwa la kizushi ni kwamba ukireflect katika makuzi uliokulia wewe, kitu gani kimekufanya kuwa humble kiasi hiki hapa? Maana nafahamu kama mimi ningesoma Harvard afu ni daktari wa kutoka Harvard, najua dunia ingepata shida huko.
Hii itakuwa ni watu wa Kigoma.
Eti
Hapana, issue ni hivi, issue imekaaje ni kwamba yani wengi tumepata bahati ya kusaidiwa. Sawa, kwani sio kwamba wazazi wangu wamenilipia, sio kwamba sisi tulikuwa na uwezo na nini.
sio mtoto wa Manji wewe.
Kwa hiyo unakuta ile kwamba unajua kwamba wewe umepewa fadhila nyingi kufika pale ulipo. So pamoja na sawa umepambana na nini, but bottom line kuna wengi sana ambao wanapambana lakini hawatoboi. So pia kuna hilo kwamba kuna kitu kwamba kuna juhudi, lakini pia kuna bahati. Na kwa kiasi kikubwa kuna hiyo kwamba kuna bahati kubwa sana ambayo inahusika hapo. Niseme tu katika mfano hata hapo Harvard ambapo watu wanakuwa wanafanyiwa application na nini, ambapo wanachukua wanafunzi 600,000 na katika mwaka wote wanakuwa na madarasa matatu, kwamba wana wanafunzi 4800 ambao wote wangestahili kuwa pale kama ukitumia tu vigezo vya kupasi mitihani na kupasi na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo ukute katika ile hata ushaingia katika 4800 kuna bahati kwamba mmoja katika watatu ndio watapatiwa admission ya kuingia katika vyuo hiyo. Nadhani sasa ukiangalia katika mtazamo wake huo utaona kwamba yeye vitu vingi sana katika maisha vinatokea kwa bahati. Sawa unafanya juhudi na nini, lakini kuna kabahati fulani. Kwa hiyo wengi tumebarikiwa kupata hiyo bahati, kwa hiyo inabidi usipige makelele sana. Ndio maana yake.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi binafsi napenda sana kushukuru wewe ni kwamba, yani in a serious note, ni kwamba you are very humble person, ni mtu ambaye kwamba sio mjivuni, ni mtu ambaye hujitambi mimi ni daktari bingwa, hujitambi, you are normal person, unaweza kaongea uko na shida, unaweza kupigia simu tukachat mambo ya kawaida. So I really appreciate hilo hapo.
Nashukuru.
Na kitu kingine ni kwamba hata mwezi Julai tulionana Tanzania, unaenda na wanafunzi Tanzania, mnafanya hizo project, ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho unakifanya. Kwa Mungu azidi kukupa miaka mingi zaidi na utaalamu wako uzidi kufaidisha both Marekani na Tanzania.
Nashukuru sana kwa fursa hii.
Na nashukuru vile vile kuchukua muda wako dakika kadhaa hizi adimu kuweza kushare mambo na wadau wengineo.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana.
Asante.
Asante bosi.